Ikiwa ni Septemba 7 tarehe 7 ni mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa NiyakoTV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kijamii kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa kubwa katika siku ya leo ilikuwa ni mkutano mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans AGM ambapo uliweza kufanyika maeneo ya Superdome Masaki katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Mambo mengi yameweza kuzungumzwa na mbele ya wanachama lakini pia na mashabiki wa klabu hiyo Yanga Sports Club, ambapo mkutano huo uliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali lakini pia na wadau mbalimbali wa kimichezo lakini pia na watu mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali. Mambo ambayo yameweza kuzungumziwa katika mkutano huo ambapo kumeweza kutolewa tathmini ya mapato pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa mwaka 2024-2025, lakini pia ikaweza pia kutoka tathmini ya thamani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya mwaka 2025 ya mwaka 2026. Mkutano huo pia uliweza kuongozwa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akishirikiana na makamu mwenyekiti wa rais huyo ambaye ni Arafati Haji. Lakini pia mambo ambayo ameweza kuzungumziwa, lakini pia taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Young Africans kupitia rais wake Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo linaendelea ama lilikuwa likiendelea juu ya mchezaji wao kutoka Iringa. Huyu ni Clement Mzize ambaye aliweza kubadili jina na kujiita ama kubadili dini na kwenda katika dini ya Uislamu na kuweza kubadili dini kwa maana ya baada ya kutoka kuitwa Clement Mzize akaitwa ni Clement, akaitwa Walid Clement Mzize. Lakini pia rais wa klabu Young Africans amesema kwamba ameweza kutoa na kufafanua juu ya sakata la Mzize na lakini hapa aliweza kuzungumzia juu ya sakata la Mzize na kusema kwamba ni mchezaji aliyefunga bao la mwisho katika mchezo wa ligi ya mabingwa msimu uliopita alisumbuliwa sana na timu nyingi, lakini pia naomba niwaambie wananchi, sisi sio academy ya kuuza wachezaji. Sisi tunataka kupata mafanikio, lakini pia tunamhitaji sana Mzize msimu huu, na ofa ya mwisho Mzize ilikuja dola milioni 2, lakini tukasema hauzwi kwa bei yoyote. Tunahitaji mafanikio, hatuwezi kumuuza silaha zetu muhimu. Msimu huu ukiisha, tunaweza kufikiria kufanya biashara ya kumuuza kwa maana ya Clement Mzize. Lakini pia hakuishia hapo rais wa klabu Young Africans, lakini pia akasema kwamba miongoni mwa rekodi kubwa ambayo tunashikilia ni kucheza misimu minne bila kupoteza kwenye kombe la FA, lakini pia ni heshima kubwa na pekee na pengine inaweza kuwa rekodi bora kwa sasa Afrika. Lakini pia niwapongeze sana wachezaji na benchi la ufundi. Lakini pia rais hakuishia hapo, akasema kwamba mafanikio ya klabu Young Africans hii kwa miaka hivi karibuni huwezi kusahau juhudi za Ghalib Said Mohamed kwa maana ya GSM. Lakini pia GSM anaipenda sana klabu hii, lakini mara ya mwisho alituahidi kushirikiana nasi katika ujenzi wa uwanja. Mchakato unaendelea na dhamira yake bado ipo pale pale. Vile vile GSM amefikia makundi mbalimbali kupitia GSM Foundation pamoja na Club Young Africans. Lakini pia matumaini yetu ni kufanya mambo makubwa kwa zaidi ya klabu ndani ya miaka ijayo ndani ya klabu hii ya Young Africans. Lakini pia hakuishia hapo, rais wa Young Africans aliweza pia kutoa taarifa kusema kwamba wananchi ameweza kutoa ahadi na kwamba swala zima la ujenzi wa uwanja ambao ulikuwa kwa sababu watu wengi walikuwa wakitamani kusikia ni lini ujenzi huo utaanza, lakini pia ameweza kutoa taarifa na kusema kwamba kupitia waziri wa mwenye dhamana ya ardhi kwa maana hapa nyumbani Tanzania ameweza kutoa taarifa na kumpigia simu live na kusema kwamba ndani ya wiki mbili anawaahidi kwamba ndani ya wiki mbili hizi watakuwa wameshakamilisha swala zima la hati ya kutoka ya ujenzi huo wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambao unatarajiwa kujengeka pale maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini pia majibu ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Deo Ndejembi amesema akizungumza, amesema kwamba mustakabali wa hati ya eneo la klabu Young Africans pale Jangwani tayari umekwisha kukamilika. Lakini pia waziri ameweza kuzungumza na rais wa Young Africans Said kwa njia ya simu kupitia mkutano huo wa Yanga Sports Club uliofanyika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Hivyo kuhusu sakata zima la uwanja Amesema kwamba majibu kwa maana ya waziri mwenye ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Deo Ndejembi amesema kwamba anawaahidi ndani ya wiki 2 hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote ratiba za ama kila kitu kuhusiana na mchakato mzima wa ujenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mbali na hivyo, thamani ya klabu ya Young Africans imeweza kutajwa na kusema kwamba thamani ya klabu ya Yanga ni shilingi bilioni 100. Na kauli hii imeweza kutolewa na makamu mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ya klabu ya Young Africans Alex Mgongolwa akitaja thamani hiyo ya klabu ya Young Africans mbele ya wajumbe wa mkutano huo mkuu. Hii ni NiyakoTV, hicho ndicho ambacho kimeweza kuzungumzwa kuelekea ama kwenye mkutano huo wa klabu ya Young Africans uliofanyika maeneo ya The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Lakini pia taarifa kubwa kwa mashabiki wa Young Africans ni kwamba tarehe 12 katika tamasha la wiki ya mwananchi pale Benjamin William Mkapa, mmoja kati ya wasanii ambao atatoa burudani ni msanii kutoka record label ya Wasafi. Huyu ni Zuhura Athumani, wengi tukimfahamu kama Zuchu. Ni pia ataweza kutoa burudani kupitia tamasha hilo ama wiki hiyo ya mwananchi ambapo inatarajiwa kufanyika ni tarehe 12. Ni siku ambayo ni wananchi wanakwenda kushuhudia utambulisho mpya wa wachezaji wao ambao wanawasubiria kuwaona kwa hamu kuanza kuwaona katika mechi mbalimbali zikiwemo za ligi kuu, lakini pia na michuano ya kimataifa. Hii ni NiyakoTV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV, lakini pia mimi naitwa Official Muta Msanaji, unaweza kunifollow kule Instagram kwa jina moja la Official Muta Msanaji. Hivyo kauli mbiu ama kauli kuu, habari kuu ni kwamba swala zima la ujenzi wa uwanja litakamilika baada ya wiki 2, lakini pia swala zima la Mzize, Yanga hawako tayari, hawana mawazo kumuuza, labda mpaka atakapofika mwaka 2026 ndipo ambapo atakaa chini na kufikiria kuweza kumuuza Clement Mzize, kwa sababu aliweza pia kupokea ofa ya dola milioni 2. Ni pesa ndefu sana kwa ukizitranslate katika pesa za Kitanzania.